Kwa sasa hawezi kuongea na sisi. Ameongea na jirani ambaye alikuwa mpendi, ambaye ni kifo. Ndugu zangu, kifo kinatisha, lakini tuna matumaini kwamba kuna uzima wa milele. Sasa siku moja akakialika kije kumtembelea kusudi yani ajifanye kuwa rafiki wa kifo, kusudi kisimchukue. Kifo kilishaandaa listi ya watu kuanza na nani mpaka mwisho. Kilipofika kwa mtu huyo, huyo mtu akaangalia ile listi akaona jina lake ni la kwanza. Sema, kwa unataka kunichukua mimi? Basi akaamua akipe pombe kilewe kusudi afute jina kutoka namba 1 aliweke mwishoni, ili walau aendelee kuishi. Kifo kikanywa pombe, kikalewa, kikasinzia. Huyu jamaa akafuta jina lake kutoka namba 1 akaliweka mwishoni, na yule alikuwa mwishoni akaweka namba. Akamwambia, kwa kweli wewe ni rafiki yangu, umenikaribisha vizuri, umenipa kinywaji, sasa nimebadilisha maamuzi. Badala ya kuanza na namba 1 nitaanzia mwishoni. Sasa huyu jamaa alijiweka mwishoni kikaruka naye. Kikaruka naye. Kwa hiyo kifo kinatisha, lakini huwezi kukwepa kifo, na kiangalia umri hata kidogo. Zamani kilikuwa kinachukua wazee. Huyu kifo anatumaliza huyu. Akishangalia mvi tu na sauti imeanza kupotea, unaondoka. Sasa wakafanya shauri kwamba wakitoboe macho ili kisiwaone. Kwa hiyo wakakikamata, toboa macho, wakakiachia. Sasa matokeo yake kifo kikawa kipofu. Kwa hiyo akioni tena wazee, badala yake kinashika yoyote. Ndio maana kimeondoka na ndugu yetu Ibrahim katika umri mdogo. Kwa hiyo akiangalia umri, uwe mzee, uwe kijana, uwe mtoto, basi kinakuchukua. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, tunapashwa daima kujiandaa kama ambavyo tumesikia katika somo la kwanza kutoka barua ya Paulo kwa Wathesalonike ya kwanza sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 10 yake. Kwa hiyo tumekuja hapa kumzika ndugu yetu kwa heshima ipasayo. Ndiyo maana tuko mahali hapa. Lakini ndugu zangu, tuko mahali hapa kujifunza pia kwamba huyu amezikwa kwa heshima. Je, wewe itakuwaje? Hapa tunasikia nyimbo wanakwaya wanaimba, sala mbalimbali. Tumeanza na rozari hapa, tuko mapadri hapa, tunaendesha aliyopata huyu Ibrahim Bamuhiga. Sasa wewe ukifa itakuwaje? Kuna kuzikwa kwa aina mbili. Aina ya kwanza ni kuzikwa kwa heshima. Ndio maana amesema mzike kwa heshima. Ina maana kuna aina nyingine ya kuzikwa pasipo nini? Heshima ovyo ovyo. Na hii inategemea maisha yako unayoishi sasa. Huyu ameuishi Ukristo wake, na ndio maana tumemsindikiza kwa kumpa heshima hiyo siku yake ya leo.
Bila hata sala.
Ina maana hao wamesahau ethics za dini yao, wamesahau kumcha Mungu, wakaupuuza Ukristo, wamebaki kuwa Wakristo wa jina tu. Kwa hiyo hawa hatuwezi kuwapa heshima siku ya mwisho, hapana. Sasa jiulize wewe, usienda kusali kanisani, usienda kusali katika jumuiya ndogo ndogo, wewe unategemea nini? Ni kuwekwa shimoni tu, bila sala wala nyimbo wala misa wala ibada. Kwa hiyo jifunze, tunapomsindikiza huyu, sio tu unaangalia tu, ufikirie wewe mwenyewe itakuwaje. Wako wengine walibatizwa lakini kanisani hawaendi, wamebaki Wakristo wa jina, majina tu. Kwenye jumuiya hawaendi, kanisani anapita tu, Anaona kama kituo cha polisi. Huwezi kupata heshima kama tuliyompa huyu ndugu yetu Ibrahim Bamuhiga yake Bitakwate aliyaonyesha wakati wa uhai wake hapa. Kwanza alikuwa mcha Mungu, alimjua Mungu, alimpenda na kumtumikia. Huyu nimemfahamu zaidi tulipokuwa chuoni kule Arusha Olmotonyi. Alikuwa mbele yangu mwaka mmoja. Tukaanzisha pamoja kanisa pale kwa wanachuo. Kwa hiyo hata ambao walikuwa wasali wakaanza kusali. Alikuwa na vyeo mbalimbali. Kwanza alikuwa katekista wangu huyo hapa, alikuwa sakristian, alikuwa kwaya master. Kwa hiyo tunaanza misa pale, sina kwaya, lakini anakumbuka zile nyimbo za zamani ambazo walikuwa wanaimba wale wa zamani. Nimeingia hapa mali twagenda twaanza. Kuna wengine wakaanza kuzoea na kufuata. Kwa tukaanzisha kanisa pale pale Olmotonyi pale. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja niliokaa naye akawa amenisaidia kweli kweli. Na baada ya hapo wengine wakawa wameshajua, tukaendelea. Nilipotoka pale kanisa likafa, kwa sababu hakuna padri mwingine alirudi pale kusomea mambo ya msitu. Alinisaidia sana huyo ndugu yangu, maanake sisi mapadri tunasoma masuala ya Mungu. Sasa kule nimekutana na mambo ya misitu, mambo ya miti, kufanya hesabu ya udongo, sijui. Mara ya kwanza nimefika pale, kesho yake ilikuwa mtihani, nilipata 3. Kwa sababu terminology zao tofauti na tunaweza tumia huku. Lakini baada ya kumfahamu basi akanikoach vizuri, akawa anielekeza vizuri, lakini mwishoni niliwashinda wote niliokuwa nasoma nao. Lakini kwa sababu yake alichukua muda wake kwa ajili ya kunielekeza. Kwa hiyo huyu alikuwa mcha Mungu sana, na sio huko tu, hata huku katika jumuiya ya Alisali Kigangoni. Na ndio maana wanajumuiya juzi waliniambia kwamba tumepoteza. Huyu ndugu yetu alikuwa na msimamo katika imani. Hakuwa na mtu wa kutangatanga toka dhehebu hili kwenda dhehebu jingine. Amekaa na msimamo wa imani, akitetea imani yake na katika dhehebu lake mpaka anakufa. Lakini unakuta wengine mnatangatanga. Leo Wakristo Roma, kesho unaenda kwa Warokole, kesho kutwa sijui Warungi, jita Warungi sijui kuna wabaya, sijui Mtondo wabarikiwa. Aliyebarikiwa ni Mama Bikira Maria tu. Wewe umebarikiwa saa ngapi na nani aliyekuambia umebarikiwa? Wako watu wanatangatanga, hawana msimamo wa imani. Hao tunawaita katika teolojia yetu malaya wa kiroho. Yaani ni yule mtu, kwa mfano mwanamke usiyetulia kwa mke wako, leo kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwako wewe unayetangatanga, leo hapa, kesho kule. Wewe ni malaya wa kiroho. Unapaswa kuwa imara katika imani, namna ambavyo Ibrahim Bitakwate amekuwa amesimamia imani yake mpaka mwisho. Uwe na msimamo. Ibrahim Bitakwate tunayemsindikiza leo alikuwa mkarimu kwa Mungu na kwa jirani. Kwa Mungu alipenda sana maendeleo ya kanisa kwa kutoa michango mbalimbali kuendeleza kanisa. Na ndiyo maana ile juzi hawa wanajumuiya waliniambia kwa kifo cha huyu twagwerwa katika jumuiya yetu, kwa sababu ndiye alikuwa anatusaidia kuhakikisha kwamba hatukwami katika maendeleo ya kanisa. Na ni kweli, ikiwa ni pamoja na wanafamilia wengine wanao ukarimu kwa Mungu. Juzi Jumapili iliyopita nilimpigia simu kama nilivyowapigia wengine kwamba tuko katika mkakati wa kumalizia ujenzi wa nyumba ya Wafransiskani ambaye mwanzilishi wake ni baba yake Mzee Timotheo. Yaani kwa sijamaliza akasema, "Father, usiwe na wasiwasi.
Tayari mimi niandike mifuko mitano mara moja. Na akaniambia nilete mifuko au nilete fedha? Nikamwambia ulete fedha ili wengine wakileta simenti, fedha tulipe wajenzi, yani mafundi. Sasa mauti imemkuta kabla hajatekeleza hilo, lakini naamini amelitekeleza, na naamini wanafamilia mtatimiza hilo, kwa sababu ni ahadi kwa Mungu. Angetimiza yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anajitoa sana, kama walivyo wanafamilia, hivyo hivyo ndivyo anajitoa sana. Lakini pia alikuwa mkarimu kwa jirani, watu wenye shida amewasaidia sana. Amekuwa mwalimu wa vikundi mbalimbali, Mabira wapi huko. Sasa hivi ni vilio tu, unasema mwalimu wetu amekufa, aliyekuwa anatusaidia. Sio katika kuwapa tu uwezo wa kuelewa, bali hata kuwasaidia katika masuala mengine mbalimbali. Ibrahim Bitakwate alikuwa mvumilivu. Kama binadamu mwingine amekutana na changamoto mbalimbali katika maisha yake, ikiwemo changamoto ya afya. Ameugua kifua kwa muda mrefu, lakini hayo yote alivumilia. Pia kama ilivyo kwa wanaume wengine, changamoto za kifamilia huwezi kuzikwepa. Hayo yote amevumilia, na changamoto nyingine za maisha amevumilia mpaka mwisho. Anatufundisha na sisi kuwa wavumilivu kwa changamoto ambazo tunakutana nazo. Daima tuzione changamoto kama daraja au ngazi ya kufikia mafanikio na sio kukata tamaa. Ibrahim Bitakwate Bamuhiga alijali alichokabidhiwa mpaka akimalize. Alikuwa mchapakazi kweli kweli. Nakumbuka tulipokutana Arusha kule, huyu alikuwa haendi hata kutembea mjini, yeye ilikuwa ni kusoma tu. Sasa nikamuuliza, mbona wewe hutoki, wenzako naona wanatoka? Akaniambia, mimi nimetumwa na kaka zangu kusoma, napaswa nisome nijue kilichonileta niende kusaidia kuendeleza shirika letu la Mavuno ambayo alianzisha baba. Kwa hiyo yeye hakuwa na mchezo, anafanya kile ambacho amekabidhiwa. Na ndivyo ilivyo hapa katika shirika lao, kwa kazi walizomkabidhi alikuwa mwaminifu sana na alizichapa kweli kweli. Juzi usiku kaka yake Chadi aliponipigia simu kunijulisha kifo cha huyu ndugu, aliniambia hivi, Father, tumepoteza jembe. Na ni kweli alikuwa mchapakazi hodari sana. Kwa anatufundisha kwamba na sisi kazi tunazopewa, kwanza tuthamini kazi hizo na tuzifanye kwa uaminifu kwa ajili ya manufaa ya jamii. Basi ndugu zangu, tuendelee kumwombea huyu ndugu yetu Ibrahim Bitakwate. Tuombee wanafamilia wawe na moyo mkuu, lakini tuwe na matumaini kwamba yako maisha baada ya haya, kwa sababu kifo ni mlango wa umilele, unapita kuelekea aidha mbinguni kutokana na maisha mazuri unayoishi sasa, au motoni kutokana na maisha mabaya unayoishi sasa. Kwa hiyo uchague kwamba baada ya hapo uende wapi. Kwa hiyo kama maisha yako ni mabovu sasa, ujirekebishe, uige mfano wa huyu ndugu yetu, uishi vizuri mbele ya Mungu na jirani yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Huyu ndugu yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Tunakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana, twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako. E Bwana, tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba ameachwa na Mungu. E Bwana, tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu Ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. E Bwana. E Mungu muumba wetu na mkombozi waamini wote, uzijalie roho za waamini maondoleo ya dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumainia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Maana wewe Bwana hupendezwi na dhabihu za kuteketezwa, kama sivyo mimi ningalikutolea. Sadaka yangu kwako, Ee Mungu, hima ya miovu uliopondeka, nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Wapendezwa na dhabihu za haki, kutoka kwa moyo mnyofu, zitolewazo juu ya madhabahu yako. Na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Ni kama dhabihu yenye harufu nzuri, sadaka inayokubaliwa na kumpendeza
E Bwana, pokea kwa radhi hizi dhabihu zetu. Tunaomba huyu mtumishi wako Ibrahim Bamwiga apokelewe katika utukufu pamoja na mwanao tuliyeungana naye kwa sakramenti yake ikuu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti, ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa, kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele na milele. Kwa sababu hiyo, pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha, tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu.
E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mukama wange, Mungu wange, wangu Yesu nikusiima. Bangumise, bantungenema, banyongero kwikiriza. Bangumise, bantungenema, banyongero kwikiriza. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao aletaye wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi sote tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Peter Claver, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Umkumbuke mtumishi wako Ibrahim ulimuita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, ujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama hivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, roho yangu.
Mwili na damu ya Kristu vitulinde tupate uzima wa milele.
Nakukaribisha Yesu wangu, ukae moyoni mwangu. Bwana, nakukaribisha Yesu wangu, kinywaji chenye uzima. Unishibishe chakula cha uzima. Kinywaji safi cha Roho. Unishibishe chakula cha uzima. Kinywaji safi cha Roho. Mwili wako ni chakula kinachoiburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Unishibishe chakula cha uzima. Kinywaji safi cha Roho. Unishibishe chakula cha uzima. Kinywaji safi cha Roho. Damu yako ni kinywaji kinachoiburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Kinywaji safi cha Roho. Unishibishe chakula cha uzima. Kinywaji safi cha Roho.
Baada ya sala, baada ya komunio, itafuata historia ya marehemu, na baada ya historia ya marehemu zitafuatia salamu za rambirambi. Baada ya salamu za rambirambi itafuatia neno la familia. Baada ya neno la familia zitafuatia salamu za mwisho, kuaga mwili na nia za misa. Baada ya hapo tutapeleka mwili wa marehemu kwenye nyumba yake ya milele, yani makaburini. Baada ya kufika huko tutaweka mashada na maua, na baada ya hapo tutahitimisha. Basi niombe baada ya sala, baada ya komunio, niombe mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya kusoma historia ya marehemu. Karibuni.
Bwana asema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Haleluya. Tuombe. Bwana, tumeadhimisha fumbo hili la Pasaka kwa ajili ya mtumishi wako Ibrahim Bamuhiga. Kwa hiyo tunakuomba umjalie aingie katika makazi ya nuru na amani, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni historia ya marehemu Ibrahim Bamuhiga Timotheo inayosomwa leo tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2022. Namba 1. Kuzaliwa. Marehemu Ibrahim Bamuhiga Timotheo alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 1980 katika kijiji cha Ihanda. Namba 2. Ubatizo na Ukristo wake. Marehemu Ibrahim Bamuhiga Timotheo alibatizwa tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 1987 katika kanisa Katoliki la parokia Bugene.
Alipata kipaimara mwaka 1994 parokiani Bugene. Namba 3, elimu yake. Marehemu Ibrahim Bamuhiga Timotheo alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Nyakasana na kumaliza mwaka 1994. Alijiunga na masomo ya sekondari na kumaliza mwaka 1998. Baada ya hapo alijiunga na chuo Olmotonyi Arusha ngazi ya diploma na kuhitimu mafunzo ya misitu, ufugaji nyuki na mifugo. Na masomo haya aliyachukua kuanzia mwaka 1999 na kumaliza mwaka 2001. Namba 4, kazi. Baada ya masomo yake ya diploma amekuwa mkufunzi wa wakulima na wafugaji chini ya shirika la Mavuno. Namba 5, ndoa na uzao wake. Marehemu Ibrahim Bamuhiga Timotheo alifunga ndoa na Rosemary Kokuhaisa tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2007 katika kanisa Katoliki parokia ya Kasambya, Bukoba. Katika ndoa yake amebahatika kuwa na watoto watano. Watoto wa kike ni watatu na wa kiume ni wawili. Kuugua na kifo chake. Marehemu aliugua ghafla tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2022 na alilazwa katika hospitali ya Nyakahanga, na tarehe hiyo hiyo umauti ulipomkuta. Shukrani. Tunawashukuru sana madaktari na wauguzi wa hospitali ya Nyakahanga kwa jitihada zao za kitabibu, Pia shukrani kwa ndugu, jamaa, marafiki mliofika kushirikiana na familia hii kumsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina. Tunashukuru sana.
Asante sana. Sasa ni wakati wa salamu za rambirambi. Ninao watu mbalimbali, mashirika mbalimbali. Basi nitakapokuita kutoa salamu za rambirambi, tunakuomba uende na muda. Tunakuomba walau tumie dakika 3, 2. Basi tutaanza na Jumuiya Mtakatifu Francisco wa Asizi, tutafuatia na ustawi wa kata Ihanda na Chonyonyo. Baada ya hapo itafuata ustawi wa shule ya msingi Nyakasana, wakulima wakufunzi mavuno, Umoki, shule ya sekondari Kanono, shule ya sekondari ya wasichana Mavuno, Radio Karagwe, Tuwaka Saccos, kwaya ya Kristo Mfalme kigango cha Ihanda ya kwanza, Chuo Kikuu Huria kampasi ya Misenyi, parokia ya Nyeshozi, mashirika rafiki, mtendaji wa kata Ihanda, Mheshimiwa diwani kata Ihanda, Mheshimiwa diwani kata Chanika, mwenyekiti halmashauri ya wilaya ya Karagwe, Mheshimiwa mbunge, shule ya sekondari, shule ya Kiingereza ya Kagamteto, shirika litoalo misaada ya kisheria Mhora, na mwisho itakuwa ni ofisi ya mavuno, ambapo ofisi ya mavuno itaunganisha na neno la familia. Basi niwaombe Jumuiya ya Mtakatifu Francisco wa Asizi, karibu kwa ajili ya salamu za rambirambi.
Letu sisi ni wanajumuiya wa Jumuiya Mtakatifu Francisco wa Asizi Nyakabale B Bugene. Tunayo masikitiko ya kumpoteza mwanajumuiya wetu Ibrahimu Bitakwate Bamuhiga. Alikuwa mwanajumuiya wetu mzuri. Raha ya milele ampe Bwana, na mwanga wa milele amwangazie, apumzike kwa amani. Tumeleta rambirambi zetu kwa ajili ya familia.
Yesu Kristo. Sisi tuliosimama hapa ni kwa niaba ya ustawi wa Ihanda na Chonyonyo ambao unaundwa na walimu wa kata hizo. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko taarifa za msiba wa rafiki yetu, kaka yetu, mpendwa wetu Ibrahimu. Kwa kweli tunawaombea uvumilivu. Mungu ndiye aliyetoa na sasa ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen. Tumeleta rambirambi kwa mke wa marehemu Mwalimu Rosemary. Tunaomba usimame upokee rambirambi zako.
Kwa niaba ya jumuiya ya shule ya msingi Ihanda, no Nyakasana Msole, tunapenda kutoa salamu zetu za rambirambi kwa familia pamoja na mwalimu mwenzetu Mwalimu Rosemary Adolf Mwijage ambaye tunafanya naye kazi hapo shule ya msingi Nyakasana. Sisi huwa ni desturi kufanya hivyo linapotokea tatizo kama hili katika jumuiya husika. Tumekuwa naye bega kwa bega tangu tukio hili linatokea na mpaka sasa bado tuko naye. Tunampa pole sana na Mungu amsaidie. Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya jumuiya ya shule ya sekondari ya wasichana Mavuno Modo, tunapenda kutoa pole sana kwa familia kwa kuondoka na ndugu yetu Mr. Ibrahim Bamuhiga. Kama mfanyakazi mwenzetu tumeguswa sana na msiba huu, lakini kama mzazi ambaye tuna mtoto pale shuleni kwetu pia tumeguswa sana. Kwa niaba ya shule tunatoa rambirambi kwa familia, tunaomba msipokee.